Ah, Bwana Katoga, mimi nakufahamu kwa jina la Katoga kwa sababu tumeshiriki wote kwenye tamthilia hii ambayo sasa hivi inafahamika.
Naam, naam.
Sasa sijajua wewe jina lako kamili ni nani, ni mzaliwa wapi? Yaani hivyo yani.
Kiukweli ndugu yangu, kwa majina yangu kabisa ambayo nimepewa na wazazi wangu. Naitwa Gideon William Daniel Mandondo. Na majina manne.
Sawa. Sitakage mwanake wewe ukawahi kupigia simu bwana bosi hivi na hivi, mimi sitaki hizo kelele. Sitaki mzigo ukwame bwana Katoga.
Ndugu yangu, kitu ambacho ukijui katika kunijua mimi ni dereva mwaminifu hapa Tanzania. Asikwambie mtu. Sasa ndugu yangu, sasa tuko hapa ni jambo la kujenga.
Haina shida. Ni kweli.
Yes, mimi naelewa.
Ni kweli.
Na mimi napenda kujua au napenda kufahamu. Mara nyingi na kuonaga onaga tu. Hatimaye hadi tumefikia hatua hii tumekuwa pamoja. Na kwenye tamthilia ya Bendera umetumia kama Bashiru. Mara nyingi napenda sana napendaga sana nikuulize, lakini kutokana na changamoto za kazi nakuta tunakuwa tuko busy.
Ni kweli.
Kwa majina yako kabisa kamili, ni nani na ulizaliwa wapi na umetokea wapi?
Kwanza niseme kitu kimoja bwana Katoga. Mimi jina langu kamili naitwa Almasi Bashiru. Alafu mimi ni mzaliwa wa Tanga.
Unajua Tanga kuna mapenzi kule.
Tanga Makorola. Tanga Makorola. Mbali na mapenzi lakini pia mimi ni mzawa wa pale Tanga Makorola.
Sawa sawa.
Wanaojua vizuri Tanga nafikiri wanakuwa shanielewa.
Stand by.
MC mzee mwanzo inakuwaje? Hebu nipe ile mwanzo. Mwanzo tu. Mwanzo.
Mpe dialogue za mwanzo.
Reflector isicheze.
Anza moja kwa moja. Yaani usionekane umeingia wala nini, lakini kuingia. Anza moja kwa moja. Mwambie bwana, mwambie Bendera.
Basi. Hapo hapo.
Reflector isicheze.
Bendera.
Ndio naitafuta, naona kama imepotea.
Itulie tu. Yaani sio lazima angae sana hivyo hivyo. Stand by. Action.
Unajua mama, naomba nizungumze na wewe kidogo tu, naomba unielewe sahihi, sawa eh? Mumeo hajui mimi pesa natafuta kwa kiasi.
Stand by. Stand by.
Twende, nimepania.
Stand by. Action.
Ili jina la Bashiru nimelitumia kama msanii, lakini pia hili jina la Bashiru ni jina la baba yangu mimi mzazi. Baba yangu anaitwa Bashiru Abedi Semangi. Umeelewa vizuri? Mimi naitwa Almasi Bashiru.
Sawa sawa.
Sasa Katoga, nataka nikuulize kitu kimoja ndugu yangu.
Naam, naam.
Sawa eh? Hii tamthilia ya Bendera wewe unaionaje? Wewe kama msanii wa White Film.
Bendera ni tamthilia nzuri sana. Afu kikubwa Mwenyezi Mungu kambariki sana yule anaandika script, aliandaa story.
Kweli? Ndio. Yeah.
Bendera ni tamthilia nzuri sana na maudhui mazuri. Kwanza inachekesha, inafundisha, inahuzunisha. Yaani kote kote.
Yeah, okay.
Inafundisha kote kote. Kwa sababu Bendera unaweza kukaa na mtoto wako nyumbani, familia yako mkaangalia.
Yeah.
Na maudhui mazuri sana. Kwa hiyo kikubwa mimi nipende tu kuambia mashabiki wa White Film waendelee kutafakari na kuangalia Bendera.
Yeah. Kweli.
Wasichoke. Bendera ni tamthilia nzuri sana yafundisha. Mtu ukikaa kwenye runinga wako, inabidi ukae kwa makini, ustay uangalie Bendera ina maana gani. Lakini ukiwa unaangalia juu kwa juu huwezi kuona maana. Ile namjua vizuri sana, namjua.
Ni yule dada ambaye anakaa pale kwenye nani, kwenye uvushaji pale. Baada ya bana nani huyu? Anaitwa nani yule?
Bendera.
Bendera.
Fagio. Katoga.
Katoga.
Majina. Sasa badilisha majina.
Sijui yeye mwenyewe sasa.
Chacha.
Mkami au Mkemi? Mkemi.
Mkemi. Bendera, twende.
Mkemi. Sema Mkami.
Anasema Mkemi tena.
Mkami. Wala Simpson. Mkami.
Twende.
Hapo.
Anza mwanzo.
Poa.
Sijakata yoso.
Sawa. Action. Bashiru.
Ndiyo bwana Katoga.
Na wewe nataka nijue kutoka kwako. Katika tamthilia ya Bendera umecheza kama Bashiru. Je, uhusika wako ni upi mule kwenye tamthilia?
Bwana Katoga, mimi katika tamthilia ya Bendera kwanza binafsi nimeipokea vizuri kama msanii. Unajua sisi wasanii tulivyo, unapoletewa nafasi kama hizi ukaambia bana wewe unacheza uhusika fulani, lazima kwanza uipokee kama msanii. Unapopewa uhusika unaubeba. Sawa. Mimi katika tamthilia ya Bendera nimecheza kama uhusika wa bosi. Mimi sio bosi, ila nimeubeba uhusika kama msanii. Sijui umeelewa vizuri?
Sawa sawa. Niende niimenye, utafurahi?
Sasa ukiminya sina kuminya na mimi huko kwenye lako, na mshahara.
Ah, una roho ngumu.
Sasa mengine mimi kwenye
Sasa shoti yako hujaongea.
Nani mengine hayapo wewe tumaliza tena.
Kama ulipokuwa baada ya kumwambia twende nyumbani ukachukua hela, Mandondo alikuwa anakuja anamwambia amani. Kuwa na amani.
Simeelewa.
Yako mimi nitaifikisha salama.
Ah.
Nakwambia ifike.
Kuwa na amani.
No, kama kile hivi akijimaliza kwa shoti yake vizuri.
Mandondo. Mandondo. Ni YouTube.
Umeona kuna yale
Ah.
Litoe tu.
maneno ya kumwambia kuhusu nani, sio kama mimi namjua, mbona masuala ya kukopesha hela mpaka wewe nani, sio akaingiza masuala ya bendera kwenye two shot. Ambao ndo akaongea akasema Mandondo kuna kizake akuziongea akasema ataongea kwenye shoti yake.
Hiyo sio sijakata. Ndio hiyo shoti yake anaongea.
Twende.
Yanatumika kwenye two shot kule.
Kwenye tamthilia hii ya Bendera kuna baadhi ya changamoto nimekutana nazo, ndio maana nikakwambia kwamba mimi kwanza sio bosi. Mimi ni msanii tu. Nacheza katika swala la uhusika. Kuna baadhi ya sini nakutana nazo, hasa nikifikiria mabosi wanakuwa katika mazingira gani. Kidogo nakuwa na changamoto ambazo binafsi siwezi nikazungumza mbele ya watu. Lakini nazibeba mimi kama msanii. Kama msanii natakiwa nicheze vipi au ni react vipi?
Kama msanii.
Sijui umeelewa? Na hii tamthilia ya Bendera ni tamthilia nzuri, ni tamthilia ambayo inafundisha jamii na inafika mahali patofauti. Sijui umeelewa ndugu yangu? Inaenda kwenye sebule za watu, inaenda kwenye magari ya watu, inaenda kwenye TV za watu, inaenda kwenye nani YouTube za watu. Sijui umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinanivutia sana katika swala zima la tamthilia hii ya Bendera. Na pia Bwana Katoga, nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Katika sini ambayo niliipenda sana katika Bendera ni sini moja tu ambayo hata nikifikiria hii ni nakuwa nafurahi hata mimi mwenyewe. Ni sini ya I mean kwamba ya kumtongoza Mkami. Ile sini kwanza wakati naanza kushoot nilianza kucheka kwanza kabla ya kufanya. Si umeelewa?
Ni changamoto kubwa.
Ni changamoto. Mimi kwa upande wangu nasema kama the best scene, naipenda yani.
Safi sana.
Ni scene ambayo kwanza wakati naambiwa kwanza ibidi nicheke kwa sababu mimi siwezi kumwambia mwanamke mimi nimekupenda wewe, love you. Yaani kitu ambacho ni kigumu kwangu kwa sababu ni scene ambayo itakiwa nifanye vile, ikabidi nifanye.
Ni kigumu kwako. Sawa sawa.
Mimi nishazoea kuzungumza live bwana, kama ni mwanamke bwana, kuna 1 2 3 tunaambiana ukweli sawa. Lakini sio ile mimi. Wewe ndo mwandishi nafikiri. Nafikiri wewe ndo uliniandikia kama una kumbukumbu vizuri. Ningependa tulale leo wote. Bye Katoga. Mbona kaandika jina lake sasa?
Amekosea sasa, angekuandikia by Bashiru ili nijue kabisa umeandika wewe.
Ni the best scene ambayo naikubali sana. Sasa nataka nikuulize kitu kimoja Katoga.
Naam.
Kwenye tamthilia hii ya Bendera unaizungumziaje kwa kina zaidi? Yaani ni vitu gani ambavyo umekutana navyo ambavyo wewe viko nje ya uwezo wako kama msanii?
Changamoto ni nyingi sana. Lakini nikasema kwamba changamoto ambayo nilikutana nayo katika tamthilia Bendera, sini ambayo ilikuwa ngumu. Kwanza mimi mwenyewe nikawa ninatabasamu, nacheka. Si umeelewa?
Unaelewa?
Nilicheka pale napokuambia bwana kamtongoze Mkami. Ndio nilivyomwambia.
Nitazungumza naye mahali sasa sijajua nafanyaje hapa. Hapo pa kuzungumza naye naongea naye nini sasa?
Sasa kama umemwambia hivyo ni kwa vizuri. Hapo ndio nani na mwenyewe nimepata idea nzuri. Si umeelewa? Katika hilo swala ambalo niachie mimi. Mimi hii swala nitafanya mimi. Yaani kazi zote niachie mimi hiyo kazi. Mimi usika wangu wa Bendera katika tamthilia nimecheza kama dereva wa kubeba mkaa.
Lakini katika uhusika ule nikasema kwamba hapa tukipata kitu fulani hivi mzigo wetu unaweza kupita kwa haraka.
Kwa haraka. Ni kweli.
Sasa ndio maana mimi nilikufuata nikakwambia ndugu yangu inabidi mtongoze yule binti ili mzigo wetu uweze kupita kwa haraka.
Kwa haraka. Ni kweli.
Kwanza mimi mwenyewe kwanza sijaja hata kuona na mimi na wewe, nilianza kucheka mimi mwenyewe.
Ulifurahia kabla.
Nilifurahia kabla.
Ni kweli.
Kwanza huyo huyo unayemwambia, je, atafanikiwa?
Ulikuwa na wasiwasi. Japo ni script inazungumza hivyo.
Jamani script. Sasa nilivyokuambia pale, mimi bwana nikasema anyway, jinsi itakavyokuwa tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tu. Na pale tu nilivyokuandikia kwenye karatasi yale maneno mwenyewe bwana nilicheka nikasema jamani, kwa nini nafanya hivi?
Itakuwaje sasa?
Kwa nini nafanya hivi, nakuaje? Watu watamuonaje Bashiru akishafika pale, akishaona na ile Mkami?
Watanichukuliaje?
Umeelewa? Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo sijawahi kufanya toka nizaliwe mimi. Hata kipindi hicho tuko shuleni, mimi sijawahi kufanya vitu kama hivi.
Ah. Ni direct yani unayo.
Sijawahi kusema kweli. Direct moja kwa moja. Kwa hiyo dada, sababu dada mzuri sana. Na kazi zake anazozifanya ni kazi nzuri. Mtongoze
Nimtongoze bwana Katoga. Nikimtongoza kwa utakuwa unaniambia mambo ataenda kwa haraka.
kwa haraka na zaidi. Kwa jinsi nilivyomuona, spidi yake. Spidi yake nzuri kusema kweli. Nikazidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ni kazi ambayo tunaifanya na Mwenyezi Mungu ndio katupa kipawa. Kwa hiyo inabidi tufanye jinsi inavyotakiwa ili watu waweze kuangalia kitu kizuri waendelee kukipenda.
Sasa Katoga, mimi nina swali kidogo hapo. Wewe ni msanii au unaipenda sanaa?
Aha. Mimi ni msanii.
Okay, sawa.
Na naipenda sanaa sana tu.
Unaipenda pia sanaa. Kwa hiyo tujumlishe kwamba wewe ni msanii.
Ni msanii.
Okay, ni swala zuri kwamba kitu ambacho unakipenda kwanza, unakifurahia. Yaani mimi unachokifanya wewe unakipenda. Sijui umeelewa?
Sawa.
Ni swala zuri. Ningependa sana siku ya leo tuenjoy.
Hamna, atakuwa amekuandikia kuenjoy, sio to enjoy. Ni enjoy.
Kuenjoy. Pia unajua kuwa na kupenda. I love you. Ni washukuru kwanza mashabiki ambao bado mnaendelea kutufuatilia katika tamthilia hii ya Bendera. Bendera ni series ambayo ipo na ni nzuri, inafanya vizuri nafikiri kulingana na mazingira ambayo tupo nayo kwa sasa hivi, inabidi washabiki zetu muitazame, muipende, na pia inakuja kwa wakati kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa nafikiri. Hizo siku zingine za weekend nafikiri itakuwa hairuki. Huo ndo ukweli, na endelea kunifuatilia mimi kama Bashiru ujue je, huyu Katoga niliye naye katika tamthilia hii ya Bendera umbea wake unaishia wapi? Huyu bwana ni mnoko. Unaishia wapi? Na je, mimi na Mkami wakati namtongoza ya amenikubalia ama la? Hii yote utaipata katika series hii ya Bendera. Labda nirudi kwako Katoga, unaizungumzia vipi na maana Bendera ni katika mazingira yako ambayo upo nayo, uhusika wako?
Naam, naam. Bendera kama nilivyosema awali kwamba Bendera ni tamthilia nzuri sana. Kikubwa tu tuendelee kufanya kazi kwa amani na kwa upendo na itoke kwa wakati. Na kingine niwaambie tu mashabiki zetu wa White Film ambao mnaendelea kufuatilia Bendera. Bendera ni tamthilia ambayo ina maudhui makubwa sana, tena mengi.
Kweli.
Msichoke kufuatilia Bendera. Na Bendera ina kitu kimoja tu. Kitu hicho ni kutaka kujua kila mtu mule ndani anafanya kazi gani. Kama mimi ni mwendesha lori, gari tuseme naendesha gari ambayo inachukua mkaa. Je, nitafikia wapi na mwisho wangu ni nini hadi kumaliza kuendesha lile gari? Kwa sababu
Na umbea pia uhitaji.
sawa, umbea unakuja tu automatically. Sisi tumeelewa babu.
Ni ni kweli.
Unajua wewe ndio ulianzisha hiyo kitu. Sasa endelea kufuatilia Bendera mtazamaji wangu wa White Film ambao unafuatilia kazi zetu za White Film. Endelea kufuatilia kwamba Katoga ni wa aina gani mbeleni, ni kwa nini alimtongozea Bashiru.
Inakuwaje huko mbele? Kuna vitu ambavyo vinakuja tena na vikali kuzidi hivi ambavyo mmetoka kuviangalia nyuma.
Vikali mno.
Vikali.
Mno.
Yaani tunashindana, yaani kule kuna mashindano makubwa sana. Ukiangalia mimi niko huku, muda mwingine siendi kuuza mkaa, siendi kufuata mkaa, naenda kuongea uongo uongo tu. Sasa Una mwingi.
Una mwingi.
Sasa kuna vitu ambavyo vinakuja kuzidi hivyo. Katoga ni nani?
Sasa Katoga, mimi nilikutuma ukafanya hayo mazingira wewe.
Naam. Sio kwamba ulinituma ukanifanya mazingira. Nimefanya hivyo kutokana na kazi zetu. Hii kazi zetu ziende kwa haraka.
Sasa nilikuambia ndugu yangu, kwa nini unanifanyia hivyo wewe? Ni kwa mna.
Basi naomba unisamehe, lakini kazi zetu ambazo tunatakiwa kazi zetu ambazo tunazifanya inatakiwa ziende kwa haraka kama nilivyokuambia. Kwa sababu yule binti tukaenda naye vizuri, kazi zetu inaenda vizuri. Tukisema tuende naye kinyume nyume, kazi zetu haziwezi kupita kwa wakati.
Kweli?
Mimi nakwambia.
Kwa hiyo unitongoze.
Wewe hujui kutongoza.
The blanket.
The blanket ni akili.
Pregnant.
Pregnant ni mimba. Sasa unatakiwa umpate yule binti umpe ujauzito.
Basi sawa. Bwana, msisahau kusubscribe channel ya White Film.
Na kucomment na kulike.
Na kulike, comment, gonga kale kalama ka kengele ngine ili kusudi uweze kupata notification za kwetu au za kwetu, eti za kwetu. Za kwetu, Ili kusudi kinachopostiwa na White Film uwe wa kwanza kukiona.
Kwetu.
Mwana ndugu yangu, Bwana Katoga. Tuko pamoja.
Wewe mambo ya ajabu sana wewe.
We bendera,
Bwana Katoga ndugu yangu, mimi nimeenda kwa yule dada.
Ndio.
Nimezungumza naye, nimemshukuru pale, nimejimomba fai, nimejitongozesha. Lakini katika mambo yote niliyoyafanya, nimeyafanya kwa strong kama mtoto wa kiume. Lakini swala moja tu mimi ndo limenishinda.
Swala gani?
Mimi nafikiri tuwaambie tu mashabiki wetu kwamba Bendera ni series ambayo ni ipo YouTube kwenye channel ya White Film.
Ndio.
Na kama wewe ni mshabiki kweli kindakindaki wa White Film au wa filamu zetu hizi za kibongo, basi ni vizuri sana kuitafuta hii tamthilia ya Bendera. Nafikiri ni tamthilia ambayo inafundisha, inaelimisha, au sio, na pia inaburudisha kwa ujumla. Sijui umeelewa. Kwa kama wewe ni mshabiki kweli wa White Film, basi tafuta tamthilia hii ya Bendera, na ipo inaendelea mpaka mwisho. Sitaki nimalize uhondo, lakini tamthilia hii ni mpya, alafu pia ni nzuri na bado inaendelea kuruka.
We bendera,